Alikuwa Ulikuwa ushamuintroduce kwa your mom?
My mom? Yes, yes. Unajua at this level yenye niko, because I also have a kid. Unajua sasa kama mtoi wangu I had to take him to my mother. Na sasa ndio huyu my boyfriend apate chance ya kuona mtoi, lazima one or the other wange meet. Ndio huyu asikuwa anaenda kuona mtoi, my mama ako like anashinda amenipigia masimu. Oh, Ann, huyu ni nani anakuja kuona mtoto?
By the way, ni lazima amjue.
So lazima, yes. Hata yeye anajua, hata yeye mwenyewe anajua lazima apatane na mamangu.
Hello, what's up my good people? It's your girl D and welcome back to my YouTube channel. As you all can see, mnaona niko airport. So kuna dem tumekuwa tukiongea naye, alikuwa Dubai, akaniambia she was to come today, alikuwa anakuja leo. Na tumekuwa tukiongea for a while, like one week. So alikuwa anakuja leo. Akaniambia ajui kama chali yake anamcheat ama ako loyal. So that's why though amekuwa akinifuatilia, anaona vitu nafanya pale YouTube, hata nyinyi mnaona kenye nafanya. So amekuwa akinifuatilia vile nyinyi mnanifuatilia hivyo hivyo. So ndo kwa maana alicommunicate na mimi. So ndo tunamngojea. By the way, hata weather ni mbaya. Aliniambia anafika late na weather ni mbaya though ameniambia ashafika. So ndo tunamsubiri subiri hapa tuone, tumuone jamani. So tunamungoja ngoja hata sisi juu alikuwa hapo hivyo tu kwa nini, kwa waiting, alikuwa na wait, alikuwa na check out. Anyway, ndo namuona cameraman, hebu mulika huko, ndo ule hata ndo namuona. So let us pick our visitor. Naona ni kama anazungumza kidogo. Hi. Hello. Hope you're good.
Yeah, I'm fine.
Karibu sana. Najua
Hey, nasikia huku kuna baridi. Damn, ungeniambia nikuje na sweta.
Ulikuwa umezoea, twende tusimame.
Oh my God.
Hope you're good.
Yeah, I'm fine.
Twende tusimame na pale tutoke kwa njia.
Wapi?
Tusimame hapa hivi mbele.
Okay. Ah, umekuaje?
Tu nini?
Can I help you with that?
Niko poa. No, I want to help you. Nataka nikusaidie pia mimi.
Oh my God, the flight imekuwa mrefu aje.
Umechoka?
I'm so tired.
Tusimame hapa, cameraman usiende mbali. So, nimekuja.
Aha.
Naona nime keep time, ni wewe umechelewa chelewa by the way.
Ndo nimeona. Acha nikwambie, unaona tukicheck out kuna ako ka line, yani so it na ilikuwa so hectic.
Kalikuwa karefu sana. So nimeelewa. Lakini si unaona hata nimejaribu, nimekusubiri by the way.
Eh,
Nilikuja hapa mapema.
umefanya nitakubuyia soda. Ah, ni
It's okay, it's okay, it's okay.
mi bado the Kenyan in me haijapotea.
It's okay. Lazima singe kudisappoint.
Nitakubuyia kasoda.
Ni lazima nikufanyie hii kitu vile ulikuwa umeniambia hivi na hivi.
Ah, umefanya vizuri. Yes, ukweli, ukweli, ukweli.
So how is life?
So life imekuwa fiti, but sasa unaona sasa si nilikuwa na contract ya kazi. Ilikuwa contract ya 3 years. Let me tell you, acha tu nikwambie maisha ikuangi fair. You don't know kitu itakuja upon. So all of a sudden nikakuwa na some health issues. Na unajua like huwezi enda kufanyia wadosi wako na hiyo hali yako haiko sawa.
By the way.
So like they had to nini tuseme kidogo tu until maybe I feel better.
Uterminate. Juu ulikuwa umeniambia huku kuwa umemaliza hizo years.
Ah, si nilikuwa nimeenda huko for only 7 months. Sikuwa nimemaliza.
When?
Sasa because of health issues ikabidi nimekam kidogo and then maybe later Mungu akinionekania nitarudi.
Weather ya Dubai iko aje by the way?
Well, tuseme kama sahii huku kuna baridi, huku actually it's quite warm. Hakuna ile joto.
Kuna joto kweli kweli.
Unajua kuna time kuna kuanga na joto, unatoa jasho hivi.
Aya, na kuget by the way.
Woo, guy, hadi you miss this environment sometimes.
Unasikia je umefika nini homeland jamani, but kuna baridi.
Mi na feel poor but sasa mi na feel fit. Nilikuwa nimemiss huku, but sasa mngeniambia kuja na kasweta ningevaa.
So unajua hata mimi sijajua aje utanini utafika late hivi.
Ah, mm.
Hata actually ni vile tu kulikuwa na line hapo kwa checkout, but sijachelewa sana, si ndio?
Sikujua. So ni nini, acha nikuulize tu swali. Ulikuwa umeniambia boyfriend yako anakukuja.
Yeah.
By the way, ako wapi?
Actually, he's supposed to be here.
Anyway, meanwhile tukimsubiri, hata mimi nataka nikuulize maswali kadhaa.
Amekaa. Unajua hata nilikuwa okay, it's okay, just yeah.
So ulikuwa umeenda Dubai.
Yes.
Ulikuwa na mtoto ama?
Yeah, nilikuwa na my son. Actually, he's turning 4 very soon.
Okay, wow.
Yeah, September atakuwa na turn 4. So unaona ile hali ya kazi ikabidi nimemwacha kwa my mom. But now my boyfriend, since unajua tulipatana, nikamwambia like I have a kid, akamkubali.
Oh, mlipatana online ama mlikuwa mmedate ndo uende?
So tulikuwa tunaongea ongea ile tu online ile tu, but sasa before I went, unajua ni ile lazima hata mtu hii lazima ajue mtu mwenye ndo si confuse mtoto.
Like maybe friends.
So tulikuwa tume meet, then job ikakuja sasa I had to go.
Kabisa. Kaamua kwenda.
But now the guy like my boyfriend tumekuwa in touch na yeye.
So mmedate how long?
Tulikuwa tumedate for tulikuwa almost kuingia a year, so like tuseme 10 months.
Oh.
Bado hatukuwa tumegonga mwaka.
Well, that's great. We unampenda.
Yeah.
So vile mlikuwa mna communicate wewe ulikuwa unaona aje? Mlikuwa mnapendana. Unajua pia kwa communication ilikuwa aje? Kwa communicate pia.
Communication well, unajua pia kwa upande wangu, unaona kazi lazima uheshimu masaa ya kazi. So tulikuwa tumeschedule whenever yeye ako free, whenever I'm free, tunakuwa hadi na video chats.
Okay.
So unajua ndo ile mapenzi iendelee kuspark isipotee.
By the
Juu unaweza kaa hivi, najua huku ni Nairobi umesahau.
So, naelewa.
Mtu wako why? Ha?
So alikuwa na time yako, alikuwa anakupea time kabisa.
Yeah, actually surprisingly juu najua mimi what I grew up believing ni long distance inakuanga ngumu, but this one it was kind of smooth actually.
Inakuwa tough kidogo.
Yeah, so
So ni unajua unaona like hii relationship itadumu kabisa. Usicheke.
sasa acha
Unacheka hadi naona ni kama ai hata umwamini ama ni nini?
itadumu, lakini ile na sasa kama itadumu tuseme tu ni Mungu tu tunamweka mbele.
So ulikuwa umemuintroduce hadi kwa your son, alikuwa ameshamjua.
Yes. My son alikuwa ashamjua. Actually alikuwa ashaanza kumuita daddy.
Oh wow, that's great. So ni jamaa mwenye unaona akiwa tu mpoa kabisa.
Yes. Yeah.
So ulikuwa ushamwambia time unafika, ulikuwa umecommunicate?
Yeah, actually unajua sasa uzuri wa flight zinakuanga na time. Like sasa nilikuwa na expect hadi na maua akuja nichukue sasa hata nashangaa amechelewa.
Lakini sasa mimi ndo nimefika mbele yake.
Au sasa surprisingly but sasa wanaume na kukeep time kidogo we.
We? Wanaume by the way, wanaume na kukeep time. By the way, maybe ni jam. Hata tu maybe ni jam imemkuta huko kwa barabara. Anyway, tunaweza unasikia baridi.
But sasa sikae sana cause unaona
Unataka hata kukujanishie na kakoti hivi.
kakoti we kwanza
Lakini unajua maybe ni ngumu aone, hawezi jua kama hujavaa sweta ama umevaa.
mwenye yeye mwenyewe hata amevaa.
Hapendi kuvaa unajua.
Ah.
Hapendi. So na madhe wako, like your mom alikuwa
My mom.
ulikuwa ushamuintroduce kwa your mom.
Yes. Unajua at this level yenye niko, cause I also have a kid. Unajua sasa kama mtoi wangu I had to take him to my mother. Na sasa ndio huyu my boyfriend apate chance ya kuona mtoi, lazima one way or the other wange meet. Ndio huyu asikuwa anaenda kuona mtoi, my mama ako like anashinda amenipigia masimu, oh, Ann, huyu ni nani anakuja kuona mtoto?
By the way, ni lazima umuone.
So lazima yes, hata yeye anajua, hata yeye mwenyewe anajua lazima apatane na mamangu.
Amjue.
Yes.
By the way, sasa sasa unajua pia mimi sijui huko Dubai Dubai kazi ya huko iko ni ngumu ama life au ukicompare life ya Kenya na Dubai unaona wapi better?
Yeah. Acha nikwambie. Let me tell you. Kenya. Kenya unajua Kenya hata unaweza jipea ka off.
So Dubai
Kenya unaweza amka leo useme sick leave huko, not unless now you have, tuseme uende hospitali, you have a legit like prescription from the doctor.
ya daktari.
Huku huwezi amka tu useme leo si, huku huwezi useme ati leo sitaenda kazi, you must show up. Unaona? Sasa ni vile my health ni vile ilikuwa inaendelea kukua serious, ndio wakaona hapa yenyewe huyu tusimpoteze, tusimpoteze.
Hata kama uko mgonjwa. Kama tu.
Ndio ikaamua kazi huko, kazi ni mingi, trust.
By the way, ni vizuri kurudi homeland. Continue with life here.
Basi unajua huko pesa ndio
Eh?
Pesa ndo, by the way, pesa ndo upeleka watu, by the way.
Pesa ndio pesa iko sawa, pesa iko sawa compared to Kenya.
So ulikuwa vile before utoke Kenya ulikuwa unafanya kazi ama uliona he maisha imekuwa ngumu ukaamua kuenda?
Sasa unajua venye nilipata mtoi nini nini, unajua kuna hiyo gap before. Sasa unajua at least before niende hiyo kazi lazima ningeacha mtoi amegrow kiasi na ako familiar with faces, unaona, ako familiar with my mother, ndo aweze unajua sasa ilikuwa 3 years, ni vile tu hiyo mambo imehappen nikarudi. Unajua kama ningekaa miaka 3 na huyo mtoto ningemwacha akiwa mdogo, angekuwa najua mamake ni nani, mamangu.
Ni mamako.
So hiyo ndio sikuwa nataka. Eh, I wanted my son agrow, ajue huyu ni mama, huyu ni shosho.
Ndo kwa maana sasa Oh, so nini nimekuuliza nini ilikufanya ukaenda Dubai juu kuna kuwaga na reasons mingi.
Nilipata sasa sini, unajua my son, yeye ndo nafaa kumprovidea, yeye ni responsibility yangu, na nilipata chance. So actually friend yangu aliniconnect na contract cause sijakuwa kazi, unajua ni ile hata kama ni kazi ni ile unatafuta hapa pale, but sasa ndio rafiki yangu, God ambariki sana, aliniconnect akaniambia nika apply visa nini nini hizo vitu zote, nikapata hiyo nini kazi then.
Ukapata hiyo kwenda. By the way, acha niingilie maisha yako kidogo if you don't mind.
It's okay.
So huyo mtoto baby daddy, juu umesema mtoto si wa boyfriend mwenye anakukujia.
Yeah.
So are you still talking with your baby daddy ama mliachanaga hivyo?
Sasa hapo ilibidi tu tumeachana cause
So you don't communicate at all.
sasa unajua kama mtu, unajua hata tunasemanga hata kama mtu amekuzalisha si atakuoa. Unajua hivyo.
By the way, inakuwaga hivyo.
So alafu unaona like mtu mnasumbuana upkeep nini nini nini. So tuseme pia wazazi wangu wamekuja in handy, wamekuja in handy, wamenisaidia, wamenisupport mali venye hivyo sikuwa like na hiyo job, so wamenisupport kinda way.
Unaweza.
So I had to break terms with the baby daddy, atuongee completely.
The baby daddy.
Yes.
Juu hakukuwa na kusupport kabisa.
Ah, huyo mtu alikuwa, tulikuwa tunasumbua hadi diapers ni na diapers.
Una lazima umtafute. By the way ni ngumu.
Eh?
So umesema vile boyfriend yako anakukujia, huyu boyfriend yako vile mmedate hivyo, unajua pia kuna watu wenye wanakuja hapo kwa kudate, kwa dating hapo mko sasa mna date sasa. Unajua kuna mtu mwenye anaweza kuintroduce kwa wazazi ama aseme meet my parents, maybe this is my parents, though hata kama tuna date maybe I believe tutakuwa mahali fulani hivi na hivi. Alikuwa anazungumza alikwambia something like that.
Sasa unajua pia, unajua kuna ile yes, unasikia venye mnaongea, lakini unajua kila mtu na wakati wake. Unajua kama ndoa inakujanga, tuseme tu inakujanga, lazima pia ikuwe imepangwa. But yes, unajua kuna ile mna plan future pamoja and we saw like tulikuwa tunajiona si wote in the future. So meaning that was a good tulikuwa tumeelekea mahali pazuri.
So mlikuwa tu vizuri.
Tulikuwa tumeelekea pahali pazuri.
So unajua by the way, unaona kwa relationship, unajua ni lazima as a girl ni lazima useme, hey, mimi I want to know your parents, kwa sababu sahii maisha ya sahii vile majamaa wanafanya fanya, si hata uliona hapo YouTube vile watu wanakosea wanakosea mamanzi zao.
Na ukweli we, hey, wewe
Na imagine by the guys are like that. So maybe unaweza sema maybe hivi na hivi, I want to know your parents. Ulikuwa umempressure on that side.
lazima umpe pressure. But sasa unajua kuna ile, unajua unaweza sikia pia, unaweza sikia mwanaume labda hayuko tayari at the moment. Maybe I don't know, yeye alikuwa anachukulia sasa ni ile sasa, okay, yeye amemeet my mother, yes. Sasa alikuwa anachukulia maybe ni ile sasa mambo na mahari nini, so unaelewa, yeye hakuwa anaelewa like unajua lazima hata mimi ndio mamake ajue now this is the future wife, ile like tuna build hiyo connection mapema. But sasa unajua sometimes hiyo story ukisikia hataki, unatupilia tu mbali, mnaongelelea vitu zingine.
By the way, unaongelelea vitu zingine pia usitake arguments kila wakati.
Juu sasa isikae ni kama uko tu hivyo sasa.
Sana huu jamaa hata tunamungoja mwenyewe ana take time anyway.
We mimi hapana sasa.
Tumungoje guys. Stay tuned.